Kwa majina naitwa Malusha Abedi, mimi ni kiongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali hapa Taita Taveta County. Leo hii tunaongea na nyinyi wanahabari kueleza kwamba baada ya swala ibuka la ufisadi ambalo linahusisha County Assembly members, kwenye County Assembly, Taita Taveta County Assembly MCAs, tukaamua swala hili ibuka tuweze kuchukua hatua inayofaa. Tumeweza kuandika petition ambayo tumepeleka kwa taasisi husika za kufanya uchunguzi. Moja tulioandikia ni EACC, taasisi ya kupambana na masuala ya ufisadi. Pili, pia tumeandikia taasisi ya DCI ambayo hii ni kitengo ambacho kinachunguza uchunguzi. Masuala haya ambayo ni madai ambayo yameibuka, yamekuwa katika mtandao ya kijamii, yanahusiana na ule usafiri, zile zinaitwa foreign trips ambazo County Assembly members wanafaa kuenjoy, na tunasema kwamba wamekiuka sheria za hizi trips sababu wameenda zaidi ya trips mbili ambazo zinahitajika. Kulingana na hesabu yetu, wengi wao wameenda kati ya tatu, wengine nne, wengine tano, kulingana na nafasi yako pale County Assembly. Na safari hizi pia wengine wameweza kupokea allowances ambazo hawafai kupokea. Kuna sehemu ambazo regulation inasema waweze kupokea quarter per diem, lakini wengine wamepokea na kutia kibindoni full per diem. Na tumeomba taasisi hizi zije kuchunguza swala hili, na limegharimu kaunti hii kitita cha milioni 30. Na tuwashukuru kwanza, wanasema mgala muue lakini haki yake mpe. EACC Pwani ilifanya kazi nzuri kwa wakati tulipoangazia swala la hizi trip za Zanzibar, ikaweza kuchukua hatua kuchunguzi. Duru za kuaminika ni kwamba pesa hizo tayari waheshimiwa ambazo walizipokea kimakosa wanakatwa kwa mshahara. Kama wataona tunaongea masuala ambayo hayako, wajitokeze waseme kabisa kwamba hawakatwi hizi pesa. Lakini duru za kuaminika tuko na ushahidi, tuko na kwamba hizi pesa wanakatwa tayari. Tunapongeza taasisi ya EACC kwa hilo swala. Na pia tukiendelea, tungeomba swala hili ili pia walitilie maanani. Kwa upande wa Zanzibar, hizo pesa zinakatwa, kuna pesa karibu milioni 10 ambayo ile inaitwa consultancy inahusiana na yule anayeratibu na kupanga hizi trips ambazo ni foreign za kwenda Zanzibar. Kuna kama milioni 10 ambayo kama waheshimiwa kama watatu, viongozi kama watatu walifaidi. Tungependa pia EACC imalizie na kuhakikisha kwamba hao watatu waliofaidi hizi milioni 10 pia wamefanya nini? Wameziregesha ama wamezilipa. EACC imepokea hii petition na ikaweza kujibu mara moja. Imetuambia kwamba hayo yote ambayo tulioangazia hapa ni masuala ambayo yako active, yani ni masuala ambayo wanayachunguza na wako karibu kumalizia uchunguzi hivi tunavyoongea. Barua ya EACC majibu yake tumewapatia pia nyinyi, mumesomea, mumeiona, na wametualika pia twende kwa ofisi zao kama tuko na masuala mengine, ushahidi zaidi ama ya kuchangia katika kuboresha ama kumaliza ile juhudi wanayofanya, tuambie. Na hivi ninavyoambia wazi kwamba tutaenda, kwa sababu sisi tuna act in public interest, ni mali ya umma. Tuko na uchungu na kila mtu anafaa kuwa na uchungu. Kaunti hii umaskini umekithiri. Kaunti hii tunge pesa kama hizo hatukatai, hata kama wako na privilege ya kufanya hivyo. Sasa hizi waheshimiwa wanagoma waongezewe mishahara. Hawako katika county assembly, wakutana ni special sittings. Wangetumia muda huu ambao wanagoma kwenda kuongea na mwananchi, kuwapatia update tangu wachukue hatamu. Ni mwaka mzima umeisha, ni yapi wametekeleza, changamoto ni zipi? Lakini wao wametumia muda huu kwenda Dubai 1, kwenda Dubai 3. Dubai ni series. Kuna Dubai 1, kuna Dubai 2, Dubai 3. Umeona katika mtandao, wengine wameenda Korea, South Korea hivi karibuni, wengine wameenda wapi? Norway, wengine wameenda Israel. Ya? Kwa hivyo huo muda haufai kabisa. Ingekuwa hata wao pia kweli kama wanaona uchungu kwa hii county, hata wangesema hiyo trip basi hata mmoja waondoe, sababu huko inaruhusiwa katika masuala ya bajeti kwamba kureallocate. Waseme tu wajibakishie trip moja ambayo ni muhimu, ambayo itaweza kuleta manufaa katika kuboresha kaunti hii. Wabakishe moja, mengine iende wapi? Kwa school feeding program. Ya? School feeding program, miradi ya maji ambayo itaboresha kaunti hii, miradi ya huduma za afya, na wangeshughulikia sasa mambo kama haya. Tunaambiwa Savo juzi rais amesema tutapatiwa 50%. Haya ndio masuala ya kufuatilia. Nafasi za kazi za vijana, hiyo ndio masuala ya kufuatilia, lakini sio masuala ya kuenda kujinufaisha. Tungependa kusema hivi, tumeona taasisi inahusika na masuala ya mishahara imetoa allowances zao, imejitolea. Kuna mwenzangu hapa ataongelea kuhusu masuala ya kansela. Yeye alikuwa kansela wakati huo, alikuwa nominated, walikuwa wanapata ngapi?
Kama wewe ni kiongozi kwa hii county, umeingia kwa hii county kujitajirisha, tafadhali waweze kuresign immediately, wajiuzulu. Maanake hatuwezi taka taasisi za umma nyinyi tumewachagua mtuwakilishe, mnaenda pale kufanya nini? Kujitajirisha. Kama kujitajirisha, maana anza mining, tuko na mining sana, enda uingie kwa mining ya, ama ufanye biashara ambayo inahusika. Pili, swala la ufisadi ni ile jengo la County Assembly ambalo linajengwa pale, the new County Assembly chambers. Tunataka, tumeambia EACC wachunguze how that tender was awarded, yani ile zabuni ama zabuni ilipeanwa kivipi na nani aliyepatiwa, malipo yake yanafanywa kivipi. Tuko na duru za kuaminika kwamba ile zabuni inafaidi watu viongozi wa County Assembly pale pale ndani, inawafaidi wao. Wao ndo wana supply zile materials za ile jengo, hata malipo yake. Ni jambo la kushangaza sana. Mtu wa kawaida, mtu kwanza anajenga, akimaliza kiwango fulani alipwe. Baadhi yetu hapa wengine ni contractors, lakini hapa hii ni tofauti sana. Sijui kama ni empowerment program, mtu analipwa kwanza ndio uweze kujenga. So tumeambia EACC hili swala mlichunguze. Swala la tatu la mwisho linahusiana na nini? Na nepotism. Uajiri wa kazi. Ya? Umeangazia urafiki, umeangazia ukoo. Hata katika hizi trip baadhi ya waheshimiwa wameenda wamebeba watu ambao wengine ni ukoo wao. Hiyo ni kinyume cha sheria. Ya? Kuna watu ambao wameandikwa kazi kitambo sana hapa County Assembly, wamenyamaza, wamekaa hapo. Mtu wa juzi jana ndo unamchukua unamwenda naye trip. Nepotism pia tumesema hii barua imeenda pia kwa Commission of Administrative Justice ili waweze kuchunguza swala hilo. Hii barua pia imeenda kwa Controller of Budget, na tunawaambia kwamba ikiwezekana pesa zao zisitishwe, wapewe tu mishahara mpaka hili jambo lifanye nini, limalize kuchunguzwa. Tumepatia Office of the Auditor General ambaye anafanya audit kila mwaka. Jambo hili wakati anafanya aliangazia sana. Tumepatia kituo cha sheria, na baada ya wiki 2 kutakuwa na follow up ya kuona yale tulioangazia EACC wametualika yameangaziwa ama hayajaangaziwa. Tumepatia mashirika yasiyo ya serikali hapa Pwani yanayoongozwa na Bwana Adika ambaye ni wakili wa kituo cha sheria. Yeye ni chairman wa Pwani ama Coast CSOs Network. Baada ya wiki 2 tutafuatilia. Jumanne tarehe 15 ya saa 3 nawaalika wanahabari, naalika wananchi wote wa Taita Taveta County. Tunaenda kupeleka hii petition County Assembly. Ya maandamano ya amani kutoka pale Stadium Mwanyumba, hapo ndo tutakusanyika tukiandamana mpaka County Assembly, tuwapatie barua sababu hatuwafichi. Wapokee, watupigie stamp kama hao wengine walivyotupigia. Tungojee pia wale wengine ambao hawajahusika waweze kuyaangazia. So haya ndo masuala yetu. Kila mahali tumepeleka hii barua, hata Transparency International na Defenders Coalition, na tumeangazia kila kitu, na tuna rai County Executive na County Assembly, tafadhali pesa ya umma itumiwe kwa minajili ya kuboresha maisha ya wananchi wa Taita Taveta. Hiyo ndo tunataka huduma. Malumbano ya mara kwa mara ya ubabe wa kisiasa hatutaki hayo. Tulikuwa na awamu ya kwanza iliongozwa vizuri na governor wa kwanza mstahiki Engineer Mrutu, ikafika mahali malumbano kama yakaanza yakaathiri kumaliza kwake maendeleo yake. Awamu ya pili ikaanza hivyo hivyo, kukawa na calls for dissolution, mnakumbuka. Ikawa hata governor hayuko na mani haya, tukatoa huyo governor akatoka, tukaingiza Governor Mwadime. Governor Mwadime ameingia, hata mwaka hujaisha. Hii ni miaka 10 ya ugatuzi, ameanza kujipanga tayari, tumeanza kuona malumbano ya ubabe. Tunafuatia karibu sana yale mawasiliano yanatokea pale katika ile bunge la county. Viongozi, watu waheshimiane. Watu wengine walichaguliwa na mtu kama labda 1000, governor alichaguliwa na watu wengi, wote ni viongozi. They are all elected leaders. Yeah? They have the mandate. Let them address issues with respect and with decorum. Yale yanaendelea pale si mfano mzuri kwa wananchi. Kwa hivyo kama wanahabari, nataka kupisha wenzangu pia waweze kuchangia masuala mengine yale nimeacha, lakini hayo nimeangazia ndio hayo, na tutafuatilia kwa kina, kwa karibu kabisa, hatutarudi nyuma. Na ndio mmeona saizi hatukuongea kwa mitandao kabisa, tumechukua hatua ya kuandika petition na tutaweza kufuatilia. Onyo kwa viongozi wote, ma MCA 15 hawakurudi wakati huu, walienda nyumbani, walibakia tu watano. Lakini hawa watano waliobakia, baadhi yao naona ni wanaweza kuleta masuala kasumba nyingine ambayo ni duni kwa hao wengine wapya. Hawa wapya mjue wenzenu walienda, na hatutangojea sasa hadi mpaka miaka 5 iishe, tutaanza process ya recall. Tutakwamia hapo niweze kuruhusu wenzangu waongelee mengine. Nakaribisha Taveta kwanza iongee. Wewe ulikuwa nominated councillor kitambo.
Asante sana. Kwa majina ni Jasper Moses Mrutu. Mimi ni mwanaharakati lakini nilikuwa nominated councillor 1997 hadi 2007. Kinachonishangaza ni kwamba tumekuwa na viongozi si viongozi, kwa sababu mimi kama nilivyokuwa kiongozi nilikuwa ninaweka maslahi ya watu mbele, maslahi yangu nyuma. Lakini sasa hivi viongozi kama MCAs wameweka maslahi mbele ya kwao binafsi, kwa sababu hakuna wakati ambapo sisi tulikaa tukafanya mgomo wa kutumikia wananchi eti kwa sababu ya mishahara. Sasa hivi wanapata 250,000 mshahara na bado kuna marupurupu mengine ambayo wanaendelea kupata. Wanaenda katika trips huku wana kitu ambacho kinaitwa ni grants ambazo ni za nyumba na kadhalika. Hawa watu bado hawajatosheka, wanatuambia kwamba lazima wagome waongezewe mishahara. Sasa ni maslahi ya nani wanaenda pale kuwakilisha? Ni maslahi yetu ama ni maslahi yao? Kitu kingine ni kwamba trips ni nzuri, lakini trip ambazo hazina tija hazistahili kuwa. Kwani hii trip manake toka hawa watu waende trip, sijaona thamani ya pesa za zile trips ambazo zilizotumika. Mwananchi anafaidi nini katika hizo trips? Kuna nini cha kuonyesha mwananchi katika kwenda Israeli, kwenda Korea, kwenda wapi? Inazaa nini hizo trips? Kama si lazima trips zikae kando ili mwananchi apate tija katika ile kodi yake ambayo anayetoa. Tayari wanawezeshwa kwa kupewa mishahara, inatosha. Sio wapewe mishahara alafu wadai vitu vingine vya ziada. Tena wakae kabisa waseme si tutaenda trip lakini hatutahudumia mwananchi mpaka tuongezewe mishahara. Wakati nilipokuwa kansela tulikuwa tunapata 7,000. 2002 mpaka leo si mbali sana, lakini wameongezewa zaidi ya mara 100 ya mishahara ile ambayo sisi tulikuwa tunapata. Sasa mimi ndio najiuliza kwamba kwani wamekuwa ni watu tofauti na wale ambao tuliokuwa ama imekuwa namna gani? Mwananchi anafaidi nini katika huo msururi wa mapesa ambao wanaojilimbikizia? Mwananchi anapata tija gani? Faida yake mwananchi ni nini? Na tunaendelea kuona umaskini ukikithiri. Mimi ninasema hivi, kiongozi yoyote ambaye hana nia ya kutumikia mwananchi, hebu ajiondoe, ajibandue, ili watu walio na nia na dhamira safi kwa ajili ya mwananchi wakae pale. Kuna watu ambao wana uchungu na kaunti hii, wangeingia pale wangebadilisha taswira na hali ya wananchi wa Taita Taveta. Lakini tunavyokaa sasa hivi, kama ikiendelea namna hiyo, hakuna maendeleo tutapata, ila ni malumbano. Sasa hivi tunasikia wanalumbana na executive. Sasa wanalumbana ili iwe nini? Sikujua kwamba wanalumbana kwa ajili ya mwananchi apate services. Wanalumbana ili waongezewe mishahara, waongezewe allowances, waongezewe trips nje ya matakwa na matarajio ya mwananchi. Mimi nasema hivi, ni vizuri tuwe na ubinadamu, manake ugatuzi ulikuja ili mwananchi pale chini aweze kufeel, aweze kupata impact katika huduma zile ambazo wanapata katika serikali zao. Kama ugatuzi hauna impact kwa mwananchi, basi ugatuzi hauna maana. Na ugatuzi ulikuwa si kunufaisha watu binafsi, ilikuwa ni kunufaisha mwananchi na kumwakilisha, na pia aweze kutoa kauli yake isikike. Kama hayo yote hayapo, basi ninaona kwamba wale walio katika mamlaka sasa hivi ama walioko katika viti vya uongozi, katika uwakilishi, waondoke, tutafute wawakilishi wengine.
Asante. Mimi jina langu ni Richard Babu na mimi ni mwanaharakati mtetezi wa haki za kibinadamu hapa kaunti ya Taita Taveta. Sisi tumekuwa na masikitiko makubwa ya kuwa yale majukumu waliyechaguliwa ma MCA wetu kwenda katika county assembly kuwakilisha imekuwa ni kinyume, kwa sababu wao ndio wanaamua kila jambo wanataka kufanya. Wakitaka kusafiri wanaleta shida kwa sababu ya kusafiri, hawaleti shida kwa sababu wananchi wamekosa services, wanaleta shida wamekosa pesa ya kusafiri nje, Na vile ndugu zangu wamesema hapo awali kuwa wamesafiri safari zaidi ya 4, 3 kwenda nchi za nje. Na hapa nyumbani kuna shida nyingi, hakuna madawa hospitalini, hakuna services ya maana ambayo wananchi wanaona. Mimi ningeomba tu kukumbusha MCAs kuwa tunaongozwa na katiba, na katiba yetu inasema wazi. Ukiangalia kipengee cha 185 inazungumuza ile nguvu wamepewa kikatiba kuwakilisha wananchi na vile vile ku oversight executive, lakini kwa kuheshimu separation of power. Wasiwe wanafanya hii wakitumia ile ni ku oversight, iwe ni kuhujumu ama ku witch hunt ile county government ya Taita Taveta. Na ndio hiyo ndio maana hatuoni maendeleo yote na hatuoni services yote ikifikia mwananchi. Wako na nguvu ya kuapprove budgets na kuangalia hii budget iko vipi, waipange iwe kulingana vile mwananchi anaweza faidi. Lakini badala ya hiyo wanajipangia wao, wana approve budget ambayo inazungumzia yale wao wanataka. Haitakikani budget izidi zaidi ya 7% ya ile pesa zote zinakuja, lakini unapata yao inaenda mpaka 12%, wanaongezea juu. Kwa hivyo wanazidisha zile pesa ambazo zinatakiwa, na kwa vile wamepewa nguvu ya kuapprove wanatumia hiyo nguvu vibaya. So sisi tunawaambia tu katika yale tumeyazungumzia kuhusu mambo ya EACC, tumepeana hii kwa EACC na DCI na ile taasisi zote za serikali ambaye zinahusika na hii masuala ya kuchunguza mambo ya ufisadi, waangalie kwa undani, na ile ambayo inapeana pesa, control of budget, aangalie hii pia na waangalie waone vile inatakikana ifanyike, na kama kuna uwezekano hiyo pesa ambazo zimevujwa zirudishwe, sikuje kufanyia wananchi kazi ambaye inatakikana ifanye. Mimi sijawahi ona county assembly haizungumzi kuhusu watu waliowachagua waende kuwakilisha. Wanazungumza kwa sababu ya mambo yao wao wenyewe. Ni jambo la kusikitisha. Na kaunti ambazo zimeendelea ni zile ambazo ziko na county assembly inafanya kazi yake vilivyo ya kuhakikisha kuwa ile miradi inatakikana itekelezwe, yenye inasaidia wananchi inatekelezwa kikamilifu, na kama haijatekelezwa wanaenda wanazungumuza na kupigania haki hiyo ipatikane kwa wananchi, kwa sababu hiyo ndio majukumu muhimu waliochaguliwa nayo kuwakilisha watu wetu. So wacha nishukuru wanahabari kwa sababu mnatusaidia, na tunataka hii ujumbe ifike kila mahali na waelewe kuwa tunawaona. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Oliver Mngereza, ni human right defender wa hapa Taita Taveta County. Mimi yangu ni mafupi tu. Mimi nilikuwa nataka nizungumzie hili jambo la utu. Jambo la utu. Angalia MCA anasafiri Norway, anasafiri wapi, hizo pesa zinatumika kwa safari. Na huku watoto wetu ama watoto wa Taita Taveta shule wanafukuzwa kwa ajili ya school fees. MCA akija akitoa basari anapatia mtoto 2000 wakati yeye anazunguka huku na huku na kule. Sasa tuangalie matumizi ya pesa yatumike kiutu. Tuangalie maslahi ya watoto wetu, alafu tuangalie maslahi ya afya za binadamu. Hospitali zetu kupata madawa ni shida. Kwa nini hizo pesa ambazo MCA wanatumia kusafiri huku na huku na kule zisitumike kuangalia mambo ya hospitali ili afya za wananchi ziwe nzuri? Tuangalie masuala ya maji bana. Shida maji tele. Pesa kama hizi zingekuwa zinaangalia mambo ya maji ili wananchi wa Taita Taveta wafaidike kwa haya mambo. Lakini inakuwa ni tatizo. Watu DCI wametujibu wakatuambia kwamba kuna mambo wanafanya huko. The reason mambo wanafanya mambo huko is sababu kuna kasoro. Hatukupeleka hao watu pale kwenda kuweka dosari ama kufanya kasoro. Tulipeleka hao watu ma MCA pale kwenda kuangalia maslahi yetu. Na waweke maslahi yetu kwanza, maslahi ya mwananchi kwanza, yao baadaye. Mambo ya safari kama ingekuwa ni uwezo wangu mimi ningezipiga marufuku kabisa. Hapa Taita pia kuna hoteli ambazo wanaweza enda wakakutana.
Si lazima aende hoteli Mombasa ama Zanzibar ama Israel ndio aende kutana. Hapa Taita pia tuna hoteli zetu. Wanaweza endeleza uchumi wa Taita wakifanya hizo semina zao, workshop zao na wanazitaje sijui benchmarking zao na bonding. In fact bonding hapa Taita si lazima watoke huko. Kwa hiyo machache mimi nasema ninaomba Taita tuwe na uongozi wa kiutu. Asanteni.
Naam, majina yangu nafahamika kama Idris Mohamed. Mimi ni mwanaharakati kaunti ya Taita Taveta. And lile jambo ambalo ningeongelea ni kwamba lile jumba la County Assembly pale Wundanyi, ni kwamba lile jumba limekuwa ni kama kasri la ufisadi toka ugatuzi uanze mwaka 2013 mpaka sasa mwaka 2023. Ni kwamba hatujaona tija ya kwamba County Assembly inafanya kando na kufuja pesa, ikiwa kwa sasa hivi ndio imevunja rekodi. Spika wa County Assembly na ma MCA wameungana kuhakikisha kwamba wanaramba hela za mwananchi. Mimi ile kitu ningesema kwa MCAs ya kwamba uko na nguvu gani ya kupanda ndege na kuenda nchi ya Ulaya ikiwa mashinani kwa wodi yako hakuna hata madawa hospitali, maji hakuna, watoto wako manyumbani? Umepata hiyo nguvu wapi ikiwa wananchi wanateseka huko mashinani na wewe unatumia hizo hela kufuja ili uweze kuhakikisha kwamba tumbo lako limejaa? Mimi ningetoa tu onyo kwa hawa MCAs ya kwamba wakiendelea hivyo, sisi kama wanaharakati tutahakikisha kwamba tumekusanya sahihi na kuhakikisha kwamba tunaenda wodi kwa wodi kuwaondoa, kukusanya zile vote of no confidence. La mwisho zaidi ni kwamba tunaomba wananchi wajumuike na wanaharakati siku hiyo ambapo wanaharakati watakuwa wanapeleka petition katika County Assembly. Tujitokeze, tuende tupeleke malalamishi yetu pale katika County Assembly, wajue ni nini ambacho tumekipetition. Thank you.
Mnataka ni wrap up? Ya, nafikiri kuna swala nimeacha, ya. Naendelea. Kama mshakata tayari. Ya, nafikiri tuna swala la kusisitiza kwamba ni kitu cha kusema kwamba tuna rai vyama tanzu, viongozi wa vyama tanzu tawala, chama tawala cha Kenya Kwanza kiko na ma MCAs pale. Muungano wa vyama vya Azimio pia kiko na MCAs pale. Tuna rai kwamba waweze kubadilisha uongozi wa pale County Assembly. Kuna ma MCAs ambao hawajahusika na masuala na haya mambo, ambao wanaweza chukua hatamu za uongozi, hata unaibu wa speaker na hata kuchukua majority leader na hata minority leader, na pia wanaweza kusimamia vitengo vingine vya zile kamati muhimu.
Kama wanaharakati, kwa nini mwafikiri kwamba uongozi wa County Assembly una changamoto?
Uongozi una changamoto kwa sababu wao viongozi ndio wamehusika pakubwa katika swala hili, na kuna wale wakilishi wa mwananchi ama wa public katika County Assembly Public Service Board, Bi Rhoda Mwashigadi na Bwana Omari Nguzu, ya wanaenda kinyume cha matakwa ya mwananchi. Tungependa kwamba pia wao wakaweza kujiuzulu sababu hawatekelezi wajibu wao kama tunavyotarajia. Spika naye ni kiongozi ambaye ana umaarufu, yeye anaelewa haya maswala, ni mcha Mungu. Tuliongea na yeye wakati alikuwa anataka support ya tulimhoji wakati alikuwa anawania kiti cha nini cha spika, lakini tunaona yale maswala yanaendelea pale na uongozi wake na yale yeye principles ambazo yuko nazo, ameenda kinyume cha yale ambayo tunatarajia. Kama MC, kama CSOs tumetamaushwa sana na uongozi wake. Hata naibu wa spika, sasa hakuna tofauti ya Tondoo na nini na Aslem, labda tofauti ni kizungu mingi peke yake. Kwa hivyo tunataka uongozi pia wa County Assembly ubadilishwe in public interest, na tutarai vyama hizi tanzu, tutaongea nao pia. Asanteni sana.